Back my people, welcome to Hussein TV Kenya. Na kama kawaida wenye hawaja subscribe, hit the subscription button, like, comment na ukipenda pia unaweza share. Then tulifanya the last time, huyu alikuwa anashuku huyu ako na ball, huyu alikuwa anashuku huyu ako na ball. So mi nikawakaa chini na wao, nikawaongelesha, nikawaambia juu hii kitu tumeianza kwa kamera, lazima tumalizie kwa kamera. So ilibidi nimeongea na wao, tumeenda kwa hospitali tukafanya test za pregnancy na results niko nazo, sijawapea hadi. So nataka tuone polepole, so keep tuning guys, let's see how it goes. So ni aje?
Poa.
Ni aje ariff rasta?
Poa.
Kwaje Michael? Wife akwaje?
Poa.
So tulienda tukafanya test za pregnancy, hamkujua results. The good news is niko na results zenu hapa. So what do you expect?
I expect I'm not pregnant.
You're not pregnant. What do you expect?
I don't know what to expect.
Hujui. Wewe una expect aje? Since walikuwa wamekuambia ambia mambo last time.
Mimi pande na mi tuone tu results.
Tuone tu results.
Kusema ni kuexpect tena sijajua. Jule alikuwa ameniambia ako na ball, sasa yeye amesema tena ana. Sasa hata nashangaa. Yeye amesema ana expect asikuwe nayo. Mimi alikuwa ameniambia ako nayo. Sasa
Una expect huyu akuwe na ball ama wife yako ako na ball?
alafu wife hakuwa ameniambia. So si pande yake mimi sijui. But on the other side I think mambo yote tu ina confuse.
Na wewe ariff rasta unasemaje? Ulikuwa umeambiwa any news?
Bora si matokeo ishapimwa. Si tutolee matokeo tuone.
So wewe hakuna kitu una expect, hakuna mtu alikwambia ako na ball.
Sasa mi hakuna mtu aliniambia mambo huyu, yeye aliambia huyo mwenzake. Si ndio? Yeye aliambia mwenzake ako na mimba. Mi hakuniambia. Sasa hii anasema hana, si ndio? Sasa ni results zitoke.
So ukipata kuna ball utasema ni yako ama ni ya
Hapana, kwa si mimi na determine ni DNA.
Lakini si ulikuwa na dose na pia.
Eh, lakini si hata bado nimeacha. Eh.
So ukipata uko na ball itakuwaje? Utajua ni ya huyu ama ukipata uko na ball
I know the way forward.
you know the way forward.
Yeah.
Basi.
Lakini sio wanasemaga mama ndo anajuaga baba ya mtoto. Sasa hata yeye anatuambia tu ukweli ni ya nani. Eh. Kabla tufikie mambo ya DNA atuambie tu ukweli ni ya nani. Eh.
Wewe unasemaje Michael? Nani? Ukiwa nayo utajua ni ya huyu ama ni ya huyu. Uko sure kuna mtu mwenye unaweza doubt?
Mi niko na ball, obviously ni ya huyo. Si ya huyo.
Na huyu si ya huyu. So results ziko hapa.
Mbona sasa si yangu na ulikuwa unanipea?
Si nilikuwa na meza P2.
Ati?
Si ndo?
Je?
After nimekula na leo mimi nilikuwa na meza P2. Haiwezi kuwa yako.
Ulikuwa na meza P2 kulala na hivi.
Hiyo ni upuzi.
Wewe unasikia mambo? Unasikia mzee wako alikuwa anafanya aje?
Nasikia.
Nasikia nini?
Kitu cha kusikia. So niko na results hapa hivi. Venye tulipima last time. Test zimetoka. Hii ni ya judge. Hii ni yako. Niitoe.
Kwanza nafaa kuangalia mbona waniambie kama
Eh, angetupatia hizo vitu.
Lakini hii stuff si tulianza, tunajua tulianza kwa kamera, so fans
Yeah, si ni zetu.
Si ndo tunafaa tujue
lazima.
Yeah.
first ndo
No.
Hapana, mkipewa muhaidi.
Hapana, fungua hizi vitu mara moja tujue.
Mkipewa muhaidi ni kitu ifunguliwe
Tuna hide
Test
hapa buda.
nini?
ni
Mtahide
Kitu
Huwezi ficha
zetu, si zenu.
mkimbie bana.
test.
si hatujakataa mbona kwani si kitu kwani mbona mlikubali kwenda kupimwa?
Kwani nikijua before na ujua after itakuwa mimba ama?
Mbona mlikubali kwenda kupimwa?
Eh, mlikuwa mnakubali kupimwa mkijua.
Lakini si tulienda tukapima wote.
Mimba ni zenu ama ni zetu?
Eh, si ni hivyo. Sasa
Results zinafaa
Mfungue hii kitu.
Mimba ni
sifunguliwe tuzione
kutoka.
zenu ama ni
sisi
Mfungue hii
zetu?
wote.
kitu.
Mimba ni zetu.
So tunafaa kuwa kwanza tujiangalilie ndio muangalie.
Na eh,
Hiyo ndio private life mngeweka mkiwa na mabwana.
Sasa nyinyi msituletee.
Hebu tufungue tuone.
Sasa hiyo unajua sasa hiyo hatuwezi anza kwenda private na hii kitu tulianza on camera.
hatujasema iende private, tumesema tupewe kwanza
Kwanza
Okay,
tujionee.
tujiangalie ndio wajionee.
na ukihide,
Wewe una shout nini?
No
na
Uko na mimba?
ukiai.
ukihide, na ukihide, na ukihide.
Uko na mimba? Uko na mimba?
Wewe tuonyeshe hiyo kitu.
Hakuna, toka.
Waache kushinda wameargue hapa.
Fungua hizi vitu.
Tunataka tujue kama wako nayo.
Sijui hutaki tuone mbona.
Nataka kwanza kujionea ndo muone.
Hakuna, hiyo ni story yako.
Wewe fungua hiyo kitu bwana.
Tufungue saa hii tujue.
Mimi naona itakuwa poa sana tukifungua. Mimi niifungue ndo niko neutral.
Fungua hiyo kitu.
Mbona sisi tusijione?
Juu sasa unaona wewe ulikuwa na huyu, huyu alikuwa na huyu, unaona?
Eh. Fungua hiyo kitu. Kama mademu wako na upuzi hata wote.
Hiyo mixed reaction. Hiyo mixed reaction. So it will be better
Wacha kuambia huyu ako na upuzi wewe.
Si ni kweli ako na upuzi na ni fala tu hata.
Wewe ndio ulijituma kwake.
Nyamaza, uko na mimba kwani?
Wewe ndio ulijituma kwake.
Uko na mood swing kama mimba ndo uko nayo.
Eh.
Si ni ujinga mmebeba ya kutosha.
Pia huyu apimwe basi, ako na umama.
Pumbavu.
sio ya simu.
Apimwe, ako na umama mingi.
Na utaniongelesha vibaya. Niliwaambia nitakuja wakanyaga wewe na bwana wako.
Utafanya, utafanya.
Ongelesha bwanangu vibaya hivi.
Wewe nyamaza.
Nitulie, acha tuanze, acha tuanze.
Wewe hata hujui mimba ni ya nani.
Nitawakanyaga. Ongeeni tu hapo.
So majibu iko hapa. Nikitani hii stuff juu. Huyu ako na ball.
Hii ni ya nani?
Ni nani?
Huyu ako na ball.
Ni nani? Si utoe tuone.
Huyu ako na ball.
Ni nani?
Ni yangu ama ni yako?
Na si ulete tuone.
Huyu ako na ball.
Ulete tuone.
Hatujaonyesha hadi kamera.
Si utulie tuone.
So unaona ako na ball?
Ni nini? Eh, na si ni ukweli ako nayo. Sasa mimba ni ya nani?
Eh?
Mimba ni ya nani?
Hizo test.
Mimba ni ya nani?
Mimba ni ya nani?
Kwani hujui kuongea?
Wewe
Alikuwa
Hujui kuongea?
ulisema uko na mimba.
Mimba ni yake.
Ati?
He, okay.
Toka hapa. Toka hapa, toka huko.
mimba ni huyu. Unajua uko sure mimba ni ya huyu?
Toka hapa, toka huko.
Eh, ni yake.
Si ya bwanako.
Toka hapa. Toka hapa.
Ni kama hujui kuperform.
Sasa ukijam na tuje confirm ya huyu, si pengine ya huyu ni yako bro.
Utaniondokea?
Hapana, yangu si yake.
Ushasikia? Hakuna mtu ako na mimba yangu hapa.
Kwani
Una nguvu za kiume.
Eh, kama ulikuwa na meza, kama ulikuwa na meza P2, hii takataka inaongea nini?
Eh, nyamaza, nyamaza. Nyamaza, una nguvu za kiume.
Ati bro amesema mimba ni ya nani?
si mimba ni yako? Kwani usikii?
Eh, huyu hana nguvu huyu.
Ni na bwana wake hiyo mimba.
Si yako.
Hiyo mimba si yangu.
Anasema mimba si yake.
Huyu hana nguvu.
Si nilimwambia niko na mimba?
So ile kwa ile messages mko mna chat mambo ya P2.
Sasa kwani uliniambia ni yangu?
Si utoke uende ukakae na huyo bwana wako huko.
Eh, kwani aliniambia ni yangu? Ndio atoka na dread kama
Si utoke ukakae na bwana
Hakuna pali naenda,
baki.
wako huko.
niache wewe.
Na ulikuwa unashika mimba wenyewe ndio.
Mbona huku nipee mimba wewe?
Na ulikuwa unafanya nini kwa nyumba?
Si mimba ni yangu.
Si lazima hata unajua vile ulikuwa unafanya kama ule mwenzako huko.
Kwani bro unataka kurudi?
We, deal na shughuli yako, usinitaje kwa nyumba yako.
Mimi siruki.
Hebu kwanza tuangalie.
Mimi nasema huyu hata haja confirm mimba ni yangu, ashaanza kusema ni yangu.
Hebu kwanza niangalie huyo mwingine.
Mimba ni yako, si nilikutext nikakwambia?
Mimi sasa si labda uko unajisikia kuambia bwana wako.
Hebu kwanza niangalie huyo mwingine. Ndio tujue tunafanya aje. Unajua mnaweza kuwa mnazushia mtu mmoja na hata mwingine pia ako nayo.
Eh.
Unajua hata mimi nilichukua tu kama nimekuja hivi. Sasa nione hivi.
Ati mimba ni yangu. Mimba iko uongo.
Hata huyo ako na ball.
Nani?
Ndio hiyo.
Ni nguvu hii.
Ndio hiyo. Hadi bibi yako ako na mimba.
Wewe mimba ni ya nani?
Ni yako.
Hebu nyamaza. Mimba ni ya nani?
Ni yako.
Unasambaza watoto tu huku.
Mimba ni ya nani?
Mademu wawili tayari wako na mimba.
Sasa nyinyi wote mko na yote mko
Aya, hizi mimba hadi si zangu zote sasa.
Shida hata mjatuambia ni ya miezi ngapi.
Wewe ndio ulikuwa bwanangu, sio mimba ni yako.
Bwana, lakini unalala mtu mbili.
Huyu hana nguvu za kiume huyu.
Hadi hamjui mimba ni za nani.
Na huyu dem by the way unajua anaongeaga vibaya. Unajua yeye anaweza kutandika.
Sasa alikuwa manzi yako.
Ungenitandika kitambo, nyamazisha mdomo wewe, na
Unajua anaweza kutandika.
Sasa
Ndakuwekelea mabare.
hakuna mimba yako. Una hadi mimba unasema nini?
Hebu nyamazeni. Unajua mimi hata ndo mnanikula kichwa ati mimba. Wewe ati mimba ni yangu.
Na si nilikutext nikakwambia mimba ni yako, inaweza kuwa ya nani mwingine?
Eh, hizo story unaleta hapa mimi sijui ati mimba ni yangu.
Ni yako.
Uko sure?
Eh, ni yako.
Enda ukabebe.
Uongo mbaya.
na wewe yako ni ya nani?
Mimi yangu ni ya Michael.
Uongo. Ai, hata we mimi nashuku hii.
Sasa si nilikwambia itabidi sasa waoe wote.
Na hizi mimba zikitoka na dread zitamtasema ni zangu bado. Ai, mimi nayo star.
Waoe wote.
Hii ni mambo
Utawaoa wote.
Ati zitoka na dread.
yanyu. Eh.
Whether you like it or not, utawaoa wote.
Itakuwa bado hakuna. Hizi mimba mimi nayo nimekataa.
Wewe kwani una advice?
Siwezi panda mbegu kuili. Wewe na
Ni kidemu
Kwani bro
unaongea nini?
kinaongeleshaga naye bwana.
uko fertile aje hadi unapea mademu wawili ball?
Ah. Hapana.
Ama nyinyi mko sure ni ya Michael juu aje
Eh, ni yake.
Mimi niko sure.
mmemwekelea ama mmemwekelea juu?
Ni yake juu nilipima nikamwambia.
Ulimwambia ulikuwa na how sure are you si ya huyu?
Mm. Si yake.
Eh.
How sure are you?
Juu the last time nilikuanga na Michael.
Kwani bro usomangi katiba kwako?
Sasa kwa nini lazima ikuwe the last time?
Usomangi katiba kwa nyumba bro.
Ai.
Sasa hii ni nini?
Na wewe unajua at least tunaweza sema juu tulikupata na, lakini sasa tulikupata na huyu na sasa ball ni ya huyu. Ai. Kwani unacheza kadi aje?
Hajui kudinyana wacha.
Nani?
Bro, sikia maneno.
Haki ya Mungu.
Kwani bro, kwani wewe ni master aje?
Hata nashangaa.
Player Ronaldo Messi mwenyewe.
Unavalishwa crown huku basi.
Ukipewa sifa unachukua, ukipewa crown unachukua, lakini story ya mimba mimi na hapana.
Unaruka zote, si useme
Na si tulikuwa tumeongea na nikakwambia.
Tulikuwa tumeongea, hukusema ni ya nani?
mlikuwa mmeongea.
Ulimwaga ndani unaruka sahi.
We. Kwani ai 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 ai.
Si umepata bibi si waoe wote wawili.
Pia
Nyamaza wewe.
Sasa hiki ni nini kinaongea?
tuko sure mimba si ya bwana wangu na unaongea.
Huyu hajui kudinyana. Si pia ndo maana una mimba yake.
Hiki kinaongea nini?
Sasa wewe unaongea nini? Hey. Wewe una mimba ya bwanako unaniingilia hapa.
Unajua una take advantage juu siwezi kutandika juu ni mdemu.
Si urukaruke basi.
Ndio maana unarusha rusha mdomo.
Ruka ruka basi.
Lakini unaona mdomo wako?
Ruka.
Naona watu wanapigana hivi.
Wewe
Hiyo mdomo wako
Hizi ni mimba
unanishukishia niko na mimba
itafanya
wamepeana hivi.
unaniletea mtu.
nikuumize tu.
So bro, ulisema utatake responsibility ya watu wawili.
Sasa
Huyu unajua wanasemanga wasichana ndo wanajua the father of the kid. Huyu amekutaja, huyu amekutaja. So utachukua responsibility ama una plan aje?
tuchukue DNA. Mimi bila sasa mimi sasa nataka nikuwe so. Sasa nikisha si DNA iseme kwani ai hizi ni vitu tunafanya.
Utajuaje so
Bro, mimi nakataa hiyo story ya nini?
Kwanza mimi nawapatia tu one week. One week. Hata mimi niwaonyeshe evidence.
kwani
Kwani uko na mimba pia?
Pia uko na mimba.
Ako nayo.
Si mtajua bado nje kuna watu.
Ako nayo.
So pia ulikuwa unacheza nje.
Nje kuna watu.
uko na watu wengine nje bro?
Ati watu wengine nje. Si ati niko na watu nje for
Ama
Baby mama.
the purpose of revenge na kuongea mbaya ya huyu. Wewe si ngoja nitakuonyesha evidence.
Usituambie fanya. Kuja na evidence.
Hivyo tu.
Hata maybe uko na mtoto na usemi.
Kwani watu ni wangapi?
Uko na mimba aje?
sasa utapata sasa wewe leo huyo bibi yako tena ni ama leo atakuwa
Hebu ngoja hii kitu yote mnaniekelea hizi mimba hapa. Nyinyi mlienda
Ulidinyana.
Unaekelewa mimba ya nini na wewe?
mkaongea na bwana wako mwezi leo mtoto mkaamua mniekelee mimba.
Hakuna kukuwekelea, si nilikuwa nishakwambia.
Unaekelewa mimba na
Ah, we kama mliongea na mtu
Na kuwekelea mimba aje?
tayari itabidi ubebe mimba buda, itabidi ubebe mimba whether you like it or not.
wako story ya kuwekelea na mimba mninyamazie wewe. Wewe si unyamaze na unasemekana huwezi peana mimba.
Cheki, alafu utanifungia mdomo wewe. Utanifungia mdomo.
Hapana, tuache kupigana saa hii bro.
Utanifungia mdomo.
Tulia tu.
Aisha.
Tulia.
Unawika hivyo na uwiki kwa kitanda.
Si ati sitakuongelesha mara 100.
Si uwike kitandani.
Cheki, kwani udem nilikwambia enda.
Unarusha mdomo na urushi kwa bed.
Hebu niondokee hadi wewe.
Kaa huko chini, keti chini.
Nitakuwekelea mabare hata wewe tu saa hii. Siwezi kudanganya.
Pigisha mtu nduru, acha kuongea ongea.
Huu mdomo, huu mdem panga mingi.
Unaongea nini?
Hivyo ndo unakaga na bwana wako kwa ploti.
Unaongea nini?
Shenzi.
Kwani mimi
Unaongea nini?
Mbavu.
mlikuwa mnashinda kila siku na yeye.
Bloody fucking.
Kwani
Kwani wewe bro ulikuwa kwani ulikuwa unacheza aje hivi bana?
Hadi ufiki mileage unasema.
nakwambia mimi hii siamini.
Ufungie mdomo wewe mwanamke wewe.
Inamaanisha ulikuwa unacheza safe sana aje? Kwani huyu mlipatana naye like ilikuwa many months?
3.
3 months.
3 months. Ushapanda bro. Huyu mmekaa naye ilikuwa 2 years. Umekuja kupanda the same time? Ama uko na season?
Sasa ndio maana mimi nashuku.
Na
Kwani ni season yako ya kuspray, ya kuspread watoto?
mlikuwa mna share.
Njote ni zangu bana.
Mbavu.
Hebu tafuta zako mahali ulificha.
Shenzi.
Unasema tafuta zako mahali hivi.
Sasa unakuja na wewe kutuchekea chekea hapo, unachekea nani?
Hey, bro, story yenu inani confuse.
Sasa ina confuse tuanze kucheka cheka hapa.
Inani confuse.
Usilie bana, usilie.
Cheki, ninyamazie hadi wewe.
Usilie tafadhali, usilie, una nguvu.
Ninyamazie. Mwambie kama mwanamke akaninyamazie.
Sasa si alikuwa manzi yako.
Siliwachanisha wewe na bwanako huko.
Hata kichwa yangu imeacha kufanya
So
Na huyu mwingine hapa.
kazi. Hadi nashangaa mnaongea.
hii mimi naona itabidi
Una nguvu.
unasema ulikuwa unameza pitu kisha kulana huyu.
Nani bwana?
Na ni bwana yako.
Nini mnaendeleza hapa?
Kwani hauko unampenda ama shida ni gani? Hauko?
Nilikuwa nampenda.
Mbona huko unataka kushika boli yake?
Lakini mimba ya Michael iliingia kama sijui.
But ya huyu ulikuwa unameza pitu.
Iliingia kama imeandikwa Michael. We.
Eh?
We.
Ka hujui nini?
Na si bora nilikwambia.
We.
And proudly kuongea mbele yangu hivyo.
Hebu mtafute baba za watoto wenyu.
Si ndio? Proudly kuongea hivyo, si ndio?
Ulikuwa hutaki kushika mimba ya huyu? Ama ulikuwa na plans gani na yeye?
Unajua nitapiga tu kofi huyu sasa.
Wewe mimba uko nayo ni ya nani?
Yeah.
Yangu iliandikwa Michael
Acha ongea tu ujinga hapa na
Nilikuwanga na plans za kushika.
ikikuja.
Shida ni gani basi?
Ati mko mnya kunyanya nyanya mko mnya
So usingeshikia mtu mimba mwenye ajui.
Nilikuwa na meza Petro after nimekula naye.
nya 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 nya.
Unasikia?
Ulikuwa hapo?
So huyu anasema
Usinirushie mdomo pia wewe.
We.
alishika ball ya Michael juu Michael anamsaidia. Na wewe ulisema huyu alikutumianga 25K. Mbona hukushika ball yake?
Ai, afiki mileage kwani nitawaambia mara ngapi?
Si anakuta huyu unasikia huyu anasema so ni
Mbona yeye hajashika ya mtu wake pia yeye?
alikuwa msaidii.
Amsaidii? Sa
Michael alikuwa unamsaidia sana, alikuwa unamsupport sana.
Sasa na ni mimi bosi wake kwa
Na kwa nyumba yako ulikuwa
So kama hii story hainge rise, kama hii story haingeinuka, ningebeba kimtoto kifupi hapo fulani kinatoshana huyu jamaa.
kazi.
Na si bora ungelea.
Nile kitu kama mbegu ya mtu kama huyu.
Wewe ni mdie yako, huyo mtoi mimi hadi namshuku. Hawa watoi wote wawili ebu wajue venye watapimwa na daktari vizuri ama mrudie hizi matest.
Wewe umemuonea wapi?
Test ziko legit bro.
Sasa hadi zirudiwa tutakuja na jina ya
Na kwani zimeandikwa Maiko?
So
Yeye
njozi.
unakataa mimba yako.
hamtaua Maiko nyinyi.
Unakataa mimba yako.
Mimba ni zako, ulidinyana ama
Ati nakataa mimba yangu.
Mimba ni yako.
ukudinyana?
Aya, kama mko mnadingo, we, bu ninyamazie.
Ulidinyana ama ukudinyana? Hivyo. Mimi kama ulinidinya mimba ni yako.
Nawaambia pia ule mtu wako rasta yule.
Ule afiki mileage.
Hiyo ujinga unaongea.
Si ujinga, ni
Kwa hivyo ulikuwa unadinywa.
Sasa
ukweli.
Thanks God.
Huyu msichana hata uko remorseful alikuwa analala mwanaume
Siwezi
Nafaa kulia.
mwingine. Tulie.
Uko remorseful ama?
Siko remorseful.
Uko remorseful? Na ni nini?
Bora ni
Mbona unataka mimi nikue?
enda niwaachane hizo
lakini si wewe unasema huyo alikuwa afiki
noko courageous.
mamimba zenu.
mileage, lakini kila siku mlikuwa mnapatana na yeye. Kwani hilo
Sijui unataka pesa ama?
kwani alikuwa anakulipa after game?
Hapana, si obvious lazima atalipa. Hata kama ni end month.
Bro,
Yaani ilikuwa inanunuliwa hii.
Hii takataka na unajua bado hamjarudishia do yangu na unaongea mbaya.
bado unataka do?
Ndio, si bado nataka pesa yangu.
Wewe bweka tu.
Unasikia bwana wako bado anataka pesa yake. Last time alikuwa anataka kunyamaza.
Bado nataka pesa yangu. Bado nataka pesa yangu. Alafu huyu mbilikimo aangalie vile atalea hao watoto na mabibi zake.
Wewe una advice kaa nani?
Hivyo tu.
Nani amekuitisha advice? Nani amekuitisha advice?
Achukua mabibi zake, aende akae nao.
Hiyo mtu kinanishangaza, kinapenda kuongea.
Kwani huyu ametoka wapi saa hii?
Nikaa kona matiti.
Si mmeona nimekanisha hapa.
Ati ametoka wapi?
Mmekuwa naye.
So advice bibi yako venye
Kwani ulienda
Kwani?
atakaa na hiyo mimba.
wapi after ile time?
Ah, kwambia watu wameongea wakaona zile ya mimba wakaamua niambie nilee.
Alinifukuza akaniambia niende nyumbani.
So umetoka home.
Hey.
Lakini si kwetu, na aseme akwambie specifically home
Na huyu ametoka, mmekuwa kwa nyumba.
Nani huyu?
wapi?
Au atumetoka kwa nani?
Kwao.
Kwako. Kwa nini siri?
Oh, kumbe bro, kumbe mmekuwa pamoja, mlisolve.
Pana, si wewe ndio umetuita. Mimi imebidi
Ah, we usiniwekelee
Si yeye ametoka
nimefika.
mkono.
Ah, we niache.
kwa nyumba. Si anasema ametoka kwa nyumba na yeye.
Amenikujia kwangu